Nimeona S2kizzy Zombie ameandika kitu, amesema Komasava ndio wimbo mkubwa sasa hivi duniani. Msijifanye kama hamuoni. Komasava ndio wimbo mkubwa kwa sasa duniani. Hii tushalizungumza sana. Inawezekana usiwe namba moja, lakini katika ngoma tatu kubwa duniani Komasava imo. Hii narudia tena, kama unabisha utakuwa una chuki zako tu. Jana S2kizzy kaliongea hili. Komasava ni aina ya wimbo wa mapiano. Amapiano ndio mziki wa biashara duniani. Hakuna mtu atakuja kukuambia hiki, nakupa hii. Yaani sasa hivi ukitaka mziki ukuingizie pesa, fanya amapiano. Ndio mziki wa biashara. Okay, ndio mziki wa hela. Okay, ndio mziki wenye hela. Labda niongee hivyo utanielewa. Yaani dunia nzima hii amapiano ndio mziki wa biashara. Kuna nyimbo za Latini zina nguvu sana. Nyimbo za Latini zina nguvu kweli. Lakini tunajaribu kuangalia mziki unapenya, unafika sehemu nyingi kubwa. Ukiangalia katika mataifa ambayo kuna biashara kubwa ya mziki kama mataifa ya Ulaya na Marekani, Latini ni huko Colombia, nyimbo za Kihispania, nyimbo Mexico, hizo nyimbo zina nguvu kweli. Hiyo sina doubt nayo. Ni moja ya muziki wenye nguvu sana duniani, muziki wa Latini kule. Latini ndio ile kama Despacito zile. Zile anaimba Maluma zile. Lakini tunajaribu kuangalia mataifa. Unajua Latini una nguvu, lakini kuna mataifa ya biashara ya muziki duniani. Marekani na Ulaya hii. Hiyo muziki wako kiwini kule, wewe umetoboa kibiashara. Hata hao Walatini wenyewe au kina Maluma kina nani, wao pia wakisha kuwa wakubwa wanahamia Marekani. Ndio biashara ya muziki duniani ilipo. Ndio biashara ya muziki duniani ilipo. Ndio sehemu ambayo platform za muziki zina nguvu zaidi duniani. Hizi Spotify, Deezer, iTunes, YouTube, nini zipo kule. Ndio maana hata mtu mwenye subscriber wengi YouTube ni the beast yule anatoka Marekani. Hata ma YouTuber wakubwa hawa kina Speed, akina Kai, wote wanatoka Marekani. IShowSpeed kama mnamfahamu, yuko ana trend sana. Kwa ukija kuangalia wale wana nguvu kwa sababu platform zina nguvu zaidi kwa Marekani. Amapiano imewini. Ni kama miaka miwili nyuma Afrobeat. Afrobeat iliwini soko la Marekani, ikawini soko la Ulaya. Ndio maana unaona Davido, WizKid, Burna Boy, Rema wakawa wanatesa sana wasanii kutoka Nigeria, Ayra Starr, Tems, Asake wanatesa sana Ulaya, which is bado wana power. Wana power, sio kwamba hawana power, power wanayo, lakini mziki wa biashara currently ni amapiano, na ndio maana unaona even wasanii wa Nigeria wanapambana kufanya amapiano, lakini wasanii wa South wala hawahangaiki na Afrobeat. Hawana shida na Afrobeats, lakini wa Nigeria wana shida na amapiano kwa sababu ndio biashara. Ndio maana kuna kipindi wakati Afrobeat kubwa, akina Nasty C unaona wanafanya kazi na Nigeria, akina Focalistic wanafanya kazi na Nigeria, akina Davido, akina Burna Boy. Nao amapiano imeovertake Afrobeat. Amapiano sasa hivi ndio mziki mkubwa duniani. Nimemwona Chris Brown anafanya tour yake ya 11/11. Tour ya 11/11 anafanya Marekani, lakini mmoja wa wasanii ambao wanaperform kwenye tour ya 11/11 ni Ayra Starr kutoka Nigeria. Naye yumo pale kwenye hiyo tour ya Chris Brown ya 11/11 ambaye ni album yake. So yeye ana perform, anatumbuiza album ya 11/11, lakini anafungua show kwa Sholabam amapiano kutoka South Africa. Yaani yeye anaamua changamshe show kwa kutumia ngoma ya mapiano ya Sholabam. Unaelewa hiyo? Angalia nguvu ilionayo. Tumemwona Jason Derulo alikuwa anacheza Sholabam, imetrend. I think ndio video yenye viewers wengi TikTok. Video yenye viewers wengi TikTok ya Sholabam ni ya Jason Derulo. Ukienda TikTok mtafute Jason Derulo anacheza Sholabam. Video yake ndio ina viewers wengi zaidi kwenye akaunti yake kupitia ngoma ya Sholabam. Na nahisi sio tu kwenye akaunti yake. Challenge ya Sholabam, video yenye viewers wengi ya challenge ya Sholabam ni ya Jason Derulo. Dan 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 dan. Hiyo ndio ina viewers wengi, ndio imetazamwa zaidi.
Nguvu ya amapiano ni nguvu ya muziki wa Kiafrika. Hii niliona debate, nimeona debate mitandaoni watu wakijaribu kuzungumza Afrobeats na versus amapiano. Kiukweli mimi niko upande wa amapiano. Amapiano sasa hivi huwezi kuipinga. Amapiano haipingiki sasa hivi duniani. Huwezi kuitoa amapiano. Nimeona even Disconnect ya Harmonize. Angalia Disconnect ya Harmonize. Imefanya vizuri angao sio kiivo, lakini imefanya vizuri kwa kiasi chake. Lakini which is amapiano pia. Kwa sasa hivi angalia Burna Boy kafanya remix ya Shwalabam. Hii Shwalabam ambayo tunaizungumzia, Chris Brown kaipigia show, Burna Boy kafanyia remix naye. Kwa ukiangalia kiukweli amapiano ni mziki wa biashara. Na sasa hivi dunia nzima inaangalia amapiano. Yaani msanii akitoa amapiano anamwilikwa sana. Kwa ukija kuangalia mziki wa amapiano, kauli ya S2kizzy ina ukweli kabisa. Ukitaja ngoma tatu za hizi ngoma kubwa trending duniani, Komasava huwezi kuitoa. Na katika hiyo Komasava imetoka Tanzania, katika ardhi ya Tanzania. Na hiyo Komasava ni amapiano. Kwa mimi kiukweli sio kwamba tunazungumza kwa ajili ya kumsifia Biggie na vitu kama hivyo. Tunaongea katika ukweli. Lazima tujaribu sisi kuthamini kitu kinachotoka kwetu. Lazima kitu kinachotoka kwetu tukipigie kelele. Lazima tukipigie kelele kitu ambacho kinatoka katika ardhi ya Tanzania. Why tusifanye hivyo? Tunataka nani aje azungumze? Yaani mnataka nani leo aje asifie nyimbo zetu, asifie wasanii wetu? Sisi wenyewe tunasifia wasanii wetu na tunawakosoa wanapokosea. Mimi ninachotaka kuambia wasanii jambo moja. Kama unasifiwa ukifanya vizuri, ukikosolewa pia ukubali. Wewe ni binadamu. Kwa wasanii wetu lazima tujaribu kuzungumza hiki. Kama kuna kitu kinafanya vizuri kwenye muziki wetu, sisi wenyewe ndio wa kusimama na kukipigia kelele. Hakuna mtu atakuja kuzungumzia wimbo wenu au wimbo wenu. No. Nimeona baadhi ya majarida makubwa yameandika Diamond's new greeting anthem songs. New greeting anthem songs. Alafu wakaweka picha ya baadhi ya viongozi wakubwa, wakaweka how are you Marekani, alafu wakaweka Unjani South Africa, Komavai Ureno, Ronaldo na nani habari gani Tanzania, Ni hao China. Yaani wameweka asalamu alaikum Saudi Arabia, Como esta amigos Hispania, Namaste India, Komasava France na nini, wameweka vitu vingi hapa. Lakini tukiacha hivyo vitu vya kuzungumza, tunajaribu tu kuongea tu katika ukweli. Kwa Afrika sasa hivi, ukizungumzia Afrika katika bara hili la Afrika, sehemu ambayo wametoa nyimbo kwa 2024, yani muziki wa Afrika Kusini na Tanzania ndio umefanya vizuri zaidi overall. Kwa hiyo nikija kwenye Sholabam overall, hiyo ni ngoma namba 1 Afrika. Hiyo ni ngoma namba 1 kwa upande wa mapiano. Lakini namba 2 itakuwa Komasava. Unaelewa? Yaani hiyo ni ngoma ambayo namba 2 overall Afrika kwa kubwa, kufanywa challenge nyingi zaidi. Na currently katika nyimbo tatu kubwa duniani huwezi kuiondoa Komasava. Kwa hiyo lazima tuzungumze hiki, hakuna mtu mwingine wa kuja kuzungumzia wasanii wetu. Na hapo tulipopitwa na Nigeria, wao wanasifia vitu, wanavizungumza kwa ukubwa sana vitu vyao. Yaani wa Nigeria ukiona jambo lao limekuwa kubwa, ngoma fulani imekuwa nzuri, huwa wanazungumza kwa ukubwa sana sana. Yaani wanalizungumza kwa ukubwa, wanapromote kwa ukubwa mambo yao. Sisi lazima ifike hatua ikitokea jambo msanii yoyote kafanya vizuri nje ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania kafanya vizuri, lazima hilo jambo tulizungumze kwa ukubwa. Ulikuwa na ngoma ya Harmonize Sing Again. Rayvanny kafanya vizuri sana hatua yake ya nje na nini. Diamond kafanya vizuri kupitia ngoma yake ya Komasava. Hivi vitu lazima tuvizungumze sisi. Hakuna mtu wa kuja kuvizungumza. Hakuna mtu wa kuja kuviongea hivi vitu kwamba tuanze mtu kutoka nje aanze kuwasifia. Now we are big bro. Sisi sasa hivi ni wakubwa. Yaani sasa hivi even wa Nigeria sasa hivi wanatuhanya. Wa Nigeria wanatuhanya kwa sababu sisi tunaenda na trend, muziki wa trend, alafu unauzika mpaka wao wanasikiliza. Kwa ukubwa huu hakuna mtu wa kuja kuzungumzia zaidi ya sisi. Sisi wa South Africa hawezi kukaa na wazungumzeni nyie. Ila sisi tukikaa tunazungumza wa South Africa wa Nigeria, wa South Africa wa Nigeria, tunajisahau sisi. Na wakati sisi ndo tutakuwa tuzungumze matunda yetu.
Sisi lazima tusifie vya kwetu. Na ndio maana mimi huwaga nakomaa, na sasa hivi nakomaa na concept ya kusema kwamba nao Diamond ni mkubwa Afrika, yuko level ya Burna Boy, Wizkid, Davido. Hiyo concept nakomaa nayo. Huo ndio ukweli. Nao ni mkubwa level zao. Yaani nao Big yuko level za kina Burna Boy, Wizkid, Davido. Kwani wana nini? Unanielewa? Kupitia Komasava wao pia wameshtuka. Najua wanaiwaza sana kuifanyia remix, lakini kwa sababu inatoka East Africa, wanaamini wa Nigeria wanaamini wakifanya kolabo na msanii kutoka huku East Africa watakuza mziki wa East Africa. Na East Africa ukitupa nafasi umeisha. Yaani ukitoa nafasi East Africa kidogo tu umeenda. Angalia South Africa. South Africa hawana hivyo kwa sababu wanafanya kolabo sana na wasanii wetu. Kina Focalistic fanya kolabo na wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo lazima hivi vitu tuvizungumze kwa ukubwa sana. Hakuna mtu mpaka kina S2kizzy waje waongee, hakuna hiyo. Sisi lazima tuzungumze. Kwa kiukweli hiyo kwa mapiano now we are running. Yaani sasa hivi tuna Afrika, lazima utataja Tanzania. Yaani sasa hivi Afrika, Tanzania miaka mitatu minne mitano nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuitaja kwa muziki. Lakini nao tunataja, we are proud, tunataja Tanzania. Yaani nao hata ukipita mitandaoni, I think kuna kitu unajifeel. Hapo na challenge za Komasava za nini, kuna kitu na feel. Kuna kitu na feel Komasava disconnect. Kuna kitu na feel mwenyewe. Hata kama wewe sio shabiki wa muziki wa Diamond, wa Harmonize, wa nani, wa Mario, kuna kitu na feel yani kwamba yo, inatoka Tanzania hii. Hii ni muziki wa kitabu, msanii wetu wa Tanzania huyu. Niliona siku moja kuna mtu mmoja kaandika Komasava inatoka Kenya, sio South Africa. Kuna producer mmoja kutoka Mexico kaandika Komasava South Africa. Watu wakaanza kumwataki pale mitandaoni. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Yes, wewe mwenyewe ukisoma hizo comment unafurahi, unasema yes, Tanzania nao tuko mbali. Lakini tuko mbali kupitia watu kadhaa, watu baadhi, kupitia mtu. Tutafanyaje wasanii wetu wakubwa kama Biggie, kama nani? Hapo na kurudi pale pale. Uwekezaji na quality ya mziki. Uwekezaji na quality ya mziki vinahitajika kwa pamoja. Ili tukitaka wasanii wao wakubwa, tuwe tuna uwezo wa kuzalisha wasanii wengine wakubwa, lazima uwekezaji ufanyike wa hali ya juu.